Mtazamaji wa vipindi maalum vya Nane Nane, Nane Nane kwa wakulima, wafugaji na wavuvi. Tunaendelea, tuko hapa Nzuguni na leo tumetembelea banda la magereza. Hapa tumekutana na shamba darasa ambalo lina kila aina ya mazao, lakini nakutana na mrakibu mwandamizi wa magereza, atajitambulisha majina yake alafu atatuambia hapa magereza, manake nasikia wamekuja na mambo ya teknolojia mpya katika masuala ya kilimo. Habari za wakati huu?
Salama ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa ni mrakibu wa magereza ni Mwindela Abubakari Mzirai, niko kitengo cha kilimo na mifugo makao makuu ya magereza. Karibuni sana kwenye maonyesho yetu haya ya Nane Nane hapa viwanja vya Nzuguni. Niko hapa kuelezea kwa shughuli za jeshi la magereza kama taasisi ya serikali ambayo yenye mamlaka ya kuhifadhi na kuwalinda wahalifu na kurekebisha tabia zao ili pindi wamalizapo vifungo vyao warudi kwenye jamii wakiwa ni raia ambao wamesharekebishika. Bustani iliyoko hapa inawakilisha bustani ambazo zinafanywa na jeshi la magereza kwa Tanzania nzima. Jeshi la magereza limejikita katika uzalishaji wa mazao ya kilimo yenye tija kwa lengo la kurekebisha tabia za wahalifu na kujitosheleza kwa chakula. Kwenye kilimo tuna mazao ya chakula, biashara, bustani za mboga mboga na mazao ya mafuta. Hii ni moja ya mfano wa bustani iliyoko hapa. Hii imeandaliwa kwa ajili ya kutoa elimu kwa wakulima. Hivyo tunawakaribisha wananchi wafike kwa ajili ya kutembea katika eneo hili na wajifunze tulichokiandaa kwa ajili yao, na ili tuweze kutekeleza kauli mbiu yetu ya maonyesho kuwa chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kwenye eneo la kilimo, jeshi limewekeza kwenye mashamba ya mkakati, hasa kwenye maeneo ambayo yana mvua za kutosha. Kwenye mazao ya mahindi, mfano kuna gereza Kitete, kuna gereza Ilagala, kuna gereza Butundwe, na kwenye mazao ya mpunga kuna gereza Pawaga, kuna gereza Kalilankulukulu, na magereza mengine yote yanalima kulingana na upatikanaji wa rasilimali fedha. Lengo ni kujitosheleza kwa chakula na urekebishaji unaolenga kwenye tija, na wahalifu wamalizapo warudi mitaani wakafanya hizi kazi ambazo tunawafundisha. Kwenye eneo la mifugo pia jeshi lina mashamba makubwa ya mifugo Tanzania nzima, lakini limelenga kuwekeza kwenye shamba kubwa haswa la gereza Ubena na shamba la gereza Majimaji. Lengo kubwa likiwa ni kupata kitoweo kwa ajili ya chakula cha wafungwa magerezani na urekebishaji kama nilivyosema wenye tija. Pia kwenye eneo la mazingira, jeshi la magereza limeendelea kutekeleza maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwa tutumie nishati safi inayolenga kutunza mazingira, tuachane na matumizi ya kuni, ambapo hadi sasa jeshi lishaingia MOU na REA, makubaliano ya kimkataba, na hawa REA tayari washaanza kutawanya nishati safi kwenye vituo vya magereza ambavyo vimechaguliwa vya kimkakati na kwenye familia za watumishi wa magereza.
Makubaliano. Naam.
Hivyo tunaendelea na utekelezaji wa maagizo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vinginevyo tunawakaribisha sana wananchi muweze kutembea kwenye maonyesho haya, mjifunze hiki tulichokiandaa, na hata kama sio kanda hii ya Dodoma, kanda zozote zile za kimaonyesho.
Shamba kama hili la kwenu la darasa ni watu gani? Yani mnaajiri watu wanakuja kufanya, ama ni nyie wafanyakazi wa magereza mnafanya hizi kazi, ama mnatumia wafungwa kufanya uzalishaji kama huu na kutengeneza mashamba kama haya?
Asante ndugu mtangazaji, kama nilivyosema kwamba tuna wahalifu. Shamba hili mnaloliona limeandaliwa na wanafunzi wetu ambao ni wafungwa. Yes. Kwa hiyo hii ndio kazi moja ya kazi zao walizozifanya, na wanajua kuanzia kanuni zote za kilimo bora zilizotumika ili kufanya mazao yetu yapendeze kama yanavyoonekana hapa.
Asante sana. Mtazamaji, hawa ndio magereza. Ukiambiwa magereza ujue ndio hapa, na wanakualika uje kwenye shamba darasa hapa uweze kujifunza. Na namtafuta kiongozi mwingine hapa ambaye tutakuwa tunazungumza naye ili aweze kutuambia mengine, maanake tunaambiwa wana mashamba, lakini wana mashamba, ukiachana na mashamba darasa haya, tafadhali karibia hapa. Ukiachana na mashamba haya, lakini kuna masuala ya ufugaji wa ng'ombe, kuna masuala ya nishati safi ambao ndiko Tanzania tunakoelekea, lakini hii imekuwa ni agenda ya Kitaifa na ya kimataifa. Tafadhali unaweza kutuambia jina lako ni nani, cheo chako ni kipi, na wewe unataka kutulisha somo gani? Maanake hapa Nane Nane tumekuja kuelimishwa.
Karibu sana ndugu mtangazaji. Kwa majina anaitwa Wadalinus Lisbon Thomas, ni mtaalamu wa nyuki kutoka Jeshi la Magereza. Katika jeshi letu la Magereza tumekuwa na mradi wa ufugaji wa nyuki katika kuendeleza uhifadhi wa mazingira, lakini pia kuendeleza kubadili tabia za wafungwa ili pindi watokapo katika kutumikia adhabu zao wakawe raia wema mtaani, lakini pia kulingana na fani ama ujuzi wanaopata katika sekta ya nyuki wakaweze kujipatia kipato na kuondokana na tabia zilizowafanya waje katika magereza yetu. Katika jeshi la magereza tumekuwa na mpango mkakati wa kuwa na mradi endelevu wa ufugaji wa nyuki kwa ajili ya kuendeleza uhifadhi wa mazingira, lakini pia kwa ajili ya kukuza sekta ya mazingira. Ufugaji huu wa nyuki tumekuwa tukiufanya katika magereza tofauti. Katika mkoa wa Dodoma tuna gereza Msalato, tuna uhifadhi wa nyuki wanaodunga ama stinging bees, nyuki wakubwa, lakini pia tuna gereza wa Mikuu mkoa wa Morogoro, tuna gereza Uyui Tabora, nao wanafanya shughuli ya ufugaji wa nyuki, lakini pia tuna gereza Kitai. Kwa tunaweza tukaangalia tuna magereza mengi ambayo ufugaji wa nyuki unafanyika si tu kwa ajili ya kupata yale mazao, lakini tumekuwa tukiwatumia sana wafungwa kwa ajili ya kuwatrain, kuwafundisha ili pindi watakapotoka wakawe raia wema mtaani na wakaweze kujipatia kipato kulingana na stadi walioipata.
Kwa namna nyingine tunasema chuo cha mafunzo.
Ndio.
Haya, asante sana.
Karibu sana ndugu.
Sema afya ya binadamu ndio mtaji wako. Usipokuwa mzima hata kila kitu hakitaenda sawa, kwa sababu lazima uangalie afya yako isitetereke. Na hapa nakutana na daktari, atatutambulisha majina yake na atatuambia wana kitu gani kipya, kwa sababu unajua serikali sasa hivi imeboresha masuala ya afya, vituo vya kutolea afya na ndio vya kutolea huduma za afya. Sasa katika upande wa magereza tutapata kujua wana vyombo gani vya kutolea afya, huduma za afya ya binadamu. Habari za mchana.
Nzuri, ndugu mtangazaji, mimi kwa majina naitwa mrakibu wa magereza Daktari Hilda Mmari, niko kitengo cha afya makao makuu ya Jeshi la Magereza. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kupata nafasi ya kushiriki maonyesho haya ya Nane Nane katika mabanda yetu ya Jeshi la Magereza. Lakini tunamshukuru kamishna wetu, Kamishna Jenerali Jeremia Yoram Katungu, kwa kutuwezesha kufika mahali hapa na kufanya maonyesho mbalimbali ili wananchi waone Jeshi la Magereza linafanya nini. Zaidi ya yote tunamshukuru pia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuliwezesha Jeshi la Magereza kushamiri kama mnavyoliona. Hasa afya ni swala mtambuka. Hatuwezi kuwa na kilimo bora, hatuwezi kuwa na mazingira bora kama afya zetu haziko imara. Kwa hiyo hapa kwenye maeneo ya banda la magereza tuna zahanati ambayo inatoa huduma zifuatazo. Kwanza tunatoa elimu ya afya hususan virusi vya ukimwi na tunapima virusi vya ukimwi. Hii inakwenda sawa sawa na malengo ya kitaifa na ya dunia kwa ujumla katika kutokomeza virusi vya ukimwi ifikapo mwaka 2030. Kwa hiyo tunawahamasisha wananchi wote kwa nguvu kubwa waje kwenye banda letu la magereza, watembelee wapate huduma hiyo muhimu, tukiunga mkono juhudi za serikali katika kutokomeza ugonjwa huu. Jambo la pili, tunapima pia magonjwa yasiyoambukiza. Magonjwa haya sasa hivi ndio yanaongoza katika kumaliza nguvu kazi ya Watanzania na yanaua kwa kiasi kikubwa. Magonjwa ya pressure, sukari, kansa, haya yote tunayapima hapa kwetu. Kwa hiyo tunawaalika wananchi waje, tutawapima uzito na urefu, tutawaanisha kuweza kuwaambia bwana, uzito huu hauendani kabisa na hali ya maisha ilivyo sasa hivi. Magonjwa yatakunyemelea kulingana na hali ya uzito ulionayo. Kwa hiyo tunaelewa jinsi gani tutamshauri mteja. Tunawahamasisha waje wananchi wapate huduma ili tuweze kwa pamoja kusaidiana katika kurekebisha afya zetu zikae sawa.
Asante sana daktari.
Mimi ni kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Magereza Daimu Molosha, ambaye ni mkurugenzi wa kitengo cha kilimo, mifugo na utunzaji wa mazingira katika Jeshi la Magereza. Nawakaribisha sana wananchi katika banda letu la maonesho ya Nane Nane kitaifa hapa Dodoma. Lakini katika ukaribisho huo ni mshukuru sana amiri wetu mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama Tanzania ambaye Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile nimshukuru Kamishna Jenerali wetu wa Jeshi la Magereza ambaye ni Afande Jeremia Katungu. Niwakaribishe sana wananchi katika maonesho haya katika kauli mbiu ambayo ya mwaka huu ambayo inasema chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya sekta za kilimo, ufugaji na uvuvi.
Katika banda letu la magereza kama ambavyo watangulizi wangu walivyoelezea, kwa ujumla tuna bidhaa mbalimbali ambazo tunazo, lakini kubwa sana bidhaa za kilimo, mifugo na utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo wananchi waje katika banda letu, waje wajifunze mambo mengi sana. Tumeandaa pia masuala ya afya, waje watembelee wapate elimu ya kutosha kuhusu masuala ya afya na mashamba yetu darasa kuhusu shughuli za kilimo na ufugaji pamoja na utunzaji wa mazingira. Kwa kweli nawashukuru sana TBC, karibuni sana katika banda letu.
Basi mtazamaji na mdau wa Nane Nane, we karibu katika banda la magereza uweze kupata elimu ya bure kabisa upande wa mashamba, ufugaji, ufugaji nyuki, ng'ombe na kadhalika. Lakini pia afya yako anasema ndio mtaji wako. Pia hapo ukifika hapa unaweza kupata vipimo hivyo. Mimi ni Victoria Patrick, mpiga picha wangu ni Amina Hamis.